Exclusive interview na beki wa timu ya taifa Abdi Banda ambaye alikuwa anacheza South Africa. Tuko hapo uwanja wa Bora, alikuwa anafanya mazoezi yake binafsi. Tutamuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na anaenda wapi, alionaje msimu ulioisha, na pia alikuwa na ndoa yake ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Habari za mazoezi?
Salama tu.
Tumekuona hapa, tulitegemea labda tungekuwa tunakuona huko nje, labda imekuwaje?
Bado kwa sababu bado ni pre-season zinaanza na wachezaji wanazidi kuripoti kwenye klabu zao, na pia mimi nitaripoti, lakini nina kama siku kadhaa hivi za kubakia Tanzania na muda wowote naweza nikaondoka. Kwa hiyo ni muda ambao timu inatakiwa, wachezaji wanatakiwa kuripoti kwenye klabu zao.
Na labda tumekuona hapo uwanja wa Bora, haya mazoezi kwako yanatoa picha gani?
Ni mazoezi mazuri kwa sababu unajua unapokuwa kipindi cha likizo lazima uwe unapata muda ambao utafanya mazoezi at least hata kama sio kwa 100%. Kwa hiyo mara nyingi natumiaga muda huu kuja kufanya mazoezi ili kuweka mwili fiti, japokuwa kule ukifika unaanza pre-season, lakini nakuwa hawajaniacha mbali sana.
Msimu ulioisha Banda ulikuwa wa aina gani huko Afrika Kusini? Maana sasa umeshakuwa mzoefu, umekaa kwa muda mrefu ukicheza timu mbalimbali.
Ulikuwepo ni msimu mzuri, lakini unajua baadaye, unajua kwenye msimu unajua kuna kupanda na kushuka, lakini ulikuwepo ni msimu mzuri na ulikuwepo na changamoto nyingi sana. Kikubwa kitu ambacho nashukuru nilimaliza ligi salama na sasa hivi najiandaa na msimu unaokuja, na siku si nyingi nitaondoka nchini, nitaelekea huko ambapo nitaelekea, kama ni South Africa au ni sehemu nyingine.
Kwa maana unataka kusema umemaliza mkataba na timu ambayo ulikuwepo msimu ulioisha?
Nimemaliza mkataba lakini na option ya kusaini mwaka mmoja, na ni kitu ambacho nakisubiri, ni wananisubiri mimi niende, lakini bado huwa na plani zangu nyingine. Ndio kitu ambacho kinanifanya mpaka sasa hivi niwe nipo Tanzania.
Katika timu ambazo umecheza South Africa, ipi kwako imeacha memory ambayo hautakaisahau?
Ni timu zote, lakini Baroka ni timu ambayo ilinionyesha njia, ilinifungulia kujua mpira wa kimataifa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ni timu ambayo ilinipokea, ni timu ambayo ya kwanza kupata changamoto nje ya Tanzania.
Maisha ya South Africa ni aina gani?
Maisha ya South Africa yana tofauti sana na maisha ya nyumbani, kwa sababu unajua kitu ambacho kipo nyumbani South Africa kinakuwaga kipo. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa. Challenge ni ile tu kwamba unakuwa mbali na familia, unakuwa mbali na ndugu jamaa na marafiki ambao umewazoea.
Na sasa utofauti wa ligi ya Tanzania na South upo wapi?
Mwanzo ulikuwa tofauti kubwa sana, lakini kwa muda unavyozidi kwenda tofauti inakuwa sio kubwa, tofauti na kipindi cha miaka mitatu, minne, mitano iliyopita. Sasa hivi ligi yetu ya Tanzania pia ni kubwa, ina changamoto, na ukitaka ujue ligi yetu ni kubwa, angalia hata baadhi ya wachezaji wa nchi za nje wanatamani au wanakimbilia kuja kucheza Tanzania, na ni sehemu ambayo wengi wanaonekana. Kwa hiyo kama wachezaji wengi wanakuja Tanzania, maana yake ni ubora wa ligi yetu unavutia na ushindani pia ni mkubwa, na ndio maana wachezaji wengi wa kimataifa wanakuja Tanzania na wanatoka. Kwa hiyo ligi yetu sasa hivi imekuwa ni kubwa, ina ushindani na inavutia pia.
Na ukiachana na soka, twende kidogo nje na soka. Hivi karibuni tuliona na trendi na ndoa mpya. Labda unaweza kutuelezea, wengi wao walikuwa wameona kama wewe ni mume wa Zabibu, na kwa sababu ni Muislamu pia unaweza kutuelezea labda. Hongera kwanza.
Asante. Unajua mara nyingi unajua sipendagi kuweka maisha yangu ya familia na ya mpira pamoja. Ni kitu ambacho washabiki au Watanzania wamekiona kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli. Kwa kitabaki tu kuwa ni kweli na sipendi kukizungumzia sana.
Okay, lakini wewe ni star, watu wanajiuliza bado uko na Zabibu?
Hapana, tuko pamoja.
Okay.
Tuko pamoja.
Kwa ndo huo umbali ambao ulikuwa unasema ulikuwa unaimisi familia, labda umechangia?
Hapana, kwa sababu unajua tunapocheza nje unapewa nafasi ya kuja na familia yako. Hapakuwa na umbali huo, lakini unajua kwenye maisha kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku unaacha tu viwe kama vilivyo. Yeah.
Okay. Na mwanamuziki gani unampenda hapa Tanzania kusikiliza nyimbo zake mara kwa mara?
Msanii ambaye nampenda ni Alikiba.
Nyimbo zake ambazo unazisikiliza mara nyingi?
Nyimbo zote mimi za Alikiba kwenye gari yangu au nyumbani ni nyimbo zote za zamani mpaka za sasa hivi. Ni msanii ambaye namkubali na ni msanii ambaye napenda jinsi kitu ambacho anakifanya.
Na kama ulipata muda wa kufuatilia sasa ligi ya Tanzania, ni wachezaji gani ambao walikufurahisha zaidi?
Kwa msimu uliopita Ukisema wachezaji gani wananifurahisha ni ngumu kutokana na ligi ilikopo ni ya upinzani mkubwa, na kama ulivyoona hata kwenye top scorer alikopo ni Faisal Mtanzania anashindana na Aziz Ki, uliona kabisa hapo ushindani ulivyokuwa mkubwa. Ukija ukiangalia kwenye safu za viungo akina Mudathir Yahya, akina Yaya zaidi kwa wanashindana na wachezaji wa nje. Ukija ukiangalia kwenye upande wa backline wakina Mwamnyeto walikuwa wanashindana na wachezaji wengine wa nje. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ambao ulikuwa ni mzuri, ni msimu ambao ulikuwa ni bora, kwa sababu kama msimu ulikuwa ni bora uliona hata timu zetu za kimataifa zinapoenda kucheza kule zilikuwa zinaleta ushindani. Ukija ukiangalia hata kwenye national team imeleta ushindani. Mechi ya mwisho tumeshinda away na Zambia. Kwa hiyo ilionyesha ni jinsi gani si ligi yetu ni bora na ushindani. Na wachezaji wameona ni kitu gani ambacho kinawasaidia wao au kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya kuisaidia klabu ambayo mtu anaichezea. Kwa hiyo ligi iko ni ngumu, na ukisema nianze kumention wachezaji ni ngumu kwa sababu ni wachezaji wengi wameperform vizuri na ligi ilikuwa ina ushindani.
Wakikwambia utaje kikosi chako bora?
Ni ngumu kukitaja kwa sababu sijabenzi sana huku. Kwa hiyo siwezi kuwataja kwa sababu na wachezaji wengi sana ambao wame perform vizuri. Naweza kukwambia labda Faisal, Baka, Aziz Ki, kwa hiyo ni wengi sana. Labda ukiniambia nichaje wachezaji 50 bora ndio itakuwa ni rahisi, lakini kwa 11 siwezi kupata list ya wachezaji 11.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo msimu ujao ni Saudi ama nchi gani?
Washabiki wangu wa Tanzania wasiwe na haraka. Wasubiri, kuna kama muda mchache tu watajua ni wapi naelekea, kama ni Saudi au ni sehemu nyingine, lakini wasiwe na haraka, kuna vitu vizuri vinakuja.